Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Nguo yenye najis inasafishwa vipi?
Alhamdulillah, nguo ya najis inasafisha na maji. Na Allah katika Qur'an anasema tumeshusha kwenu maji ni yeye tahiri na ni tahirisha na inatoa najis, yani watu wanatumia na nguo kwa tahara, tutumia maji asili ya kutumika kutoa najis katika mwili na katika nguo ni maji asili. Hii ni asili. Na mimi nashangaa hawa wazungu wengine, nashangaa mpaka nini, mpaka sielewi, hawaelewi, hawana akili kivipi? Sheikh Mrisho, kitu mimi mshangaza sana sana, inawezekana watu wengine wanafuatilia na wao washangaa vile vile. Unaingia toilet msalani,
Ndio. Ndio.
unaona nzuri, harufu nzuri, kila kitu, unajisaidia mtu, maji hamna, yuko tishu hapa, tishu yenyewe unachukua unaweka na maji ishayayuka mwenyewe, yani sio kitu ambaye ni nzito, unaona ile kama keki fulani nyepesi, unaweka maji chai ishaenda.
Sahihi, sahihi kabisa.
Sasa wewe choo hii nzuri namna hii, lakini mwenye kujisaidia hapa hapati usafi. Hii ni akili gani? Zanguni, asili ya kusafisha mwili na nguo najisi ni maji, kama Qur'ani imeweka wazi.
Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.